Giza. Ushindi wa kanisa dhidi ya nguvu za giza. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 hadi ule wa 19. Ushindi wa kanisa dhidi ya nguvu za giza. Mathayo 16 mstari wa 18 hadi ule wa 19. Kama una Biblia yako sasa, askari, hebu tusogelee Biblia zetu kwenye hiyo Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 16. Safi sana. Nimewapenda watu wa Ubungo. Kuna kitu nimekipenda sana, nimekiona na leo tena nikakifurahia sana. Ukisikia kanisa linaomba hata vyombo vikiwa vimenyamaza, unasikia zile sauti. Mimi wanapenda sana. Yaani kuna wakati vyombo vimenyamaza au kiongozi ambaye anaongoza maombi kwenye maiki ameweka maiki pembeni, lakini bado unasikia sauti za wateule kama mvua, kama mvua, kama mvua. Ile safi sana kwa jina la Yesu. Na nilipokuja kwenye semina ya mwisho niliwakataza yale mambo ya kuomba kimoyomoyo kwenye maombi ya kundi. Niliwaambia huo unaomba ukiwa mwenyewe. Ukiwa hapa lazima ufungue kinywa, unanena kwa lugha, nena, nena kabisa, funguka. Unaomba kwa Kiswahili, omba sikika. Unaomba kwa Kifaransa, sikika. Kwa Kiingereza, sikika. Kwa Kinyakyusa, sikika. Na huwa wakati unasikika haujijengi wewe tu, unamjenga na jirani yako. Hata kama alikuwa down, wakati wewe unaomba unasikika namna ile, unashangaa naye anauishwa, unashangaa naye anatiwa nguvu katika jina la Yesu. Sema amina, watu wa Bwana. Aya sasa 16, 18 mpaka 19. Aha, anasema nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Narudia tena, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mstari wa 19, nami nitakupa wewe. Sasa hii hapa ni kama Yesu anasema nami nitakupa wewe kanisa, hiki kitu hapa, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni, katika jina la Yesu. Sema amina, makomando wa Bwana. Ndugu zangu, nataka niseme kwa habari ya ushindi wa kanisa dhidi ya nguvu za giza, na sijataka nijenge msingi kwenye sura nyingine yoyote au kwenye jambo nyingine lolote nje ya kweli ya Kristo Yesu. Yesu analiweka kanisa kwenye mizani. Yesu analiweka kanisa kwenye viwango. Yesu analiweka kanisa kwenye utukufu unaoakisi ushindi wa kiungu dhidi ya chochote kitakachokuja kinyume na kanisa. Na hapa ilikuwa ni kikao cha Yesu na wanafunzi. Amekaa na wanafunzi, anaongea nao hao wanafunzi. Akawa anawauliza, ukisoma ile mistari ya juu pale, anawauliza hivi, mimi huko nje wananiita nani? Wananitaja kama nani? Wananinena kama nani? Wanafunzi wakaanza kumwambia, wengine wanakunena kama Elia, wengine wanakutaja si kama nani, wengine wanakutaja si kama nani. Lakini baadaye anamuuliza, kwani we Petro na wanafunzi hao nyinyi wote, nyinyi sasa mnanitaja mimi kama nani? Mnaniona mimi kama nani? Mnanitambua mimi kama nani? Petro akajibu vizuri, sisi tunakuona kama mwana wa Mungu na nini na nini, akasema pale. Alafu kwenye mstari wa 18 Yesu anamtia moyo Petro. Kuanzia mstari wa 17 anaambia, sikiliza, wewe umesema vizuri na hujasema haya kwa akili zako, hujasema haya kwa uzoefu wako, lakini umesema haya kwa mafunuo makubwa ya Mungu aliye hai. Na pale sasa anamwambia wewe ndiwe Petro, wewe ndiwe Petro. Na anamwambia na juu ya mwamba huu hapa, juu ya mwamba huu hapa, juu ya mwamba huu hapa nitalijenga kanisa langu. Asemi kanisa la nabii, asemi kanisa la mtume, asemi Kanisa la mwinjilisti fulani, anza nitalijenga kanisa langu na hata milango ya kuzimu haitalishinda kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tangu mwanzo mapema kabisa, kabla hata Yesu hajaondoka duniani, tayari alitengeneza mazingira ya ushindi kwa kanisa. Yaani hili tamko ni kama lilikuwa inaliweka wakfu kanisa dhidi ya nguvu yoyote itakayokuja kinyume dhidi ya kanisa la Yesu. Sikiliza nyinyi watu wa Bwana, tunazo nguvu, tunayo mafuta ya kushinda chochote hapa duniani na popote kitakapotokea kilicho kinyume na kanisa la Bwana. Tunayo hayo mafuta, tunayo hiyo neema, tunacho hicho kibali, tunao huo moto. Na hapa nimekuja, nimemwomba sana Roho Mtakatifu akusaidie kujitambua kwa viwango hivyo, kwamba mimi kama kanisa, hakuna giza, hakuna pepo, hakuna mizimu, hakuna matambiko, hakuna uchawi, hakuna uganga unaoweza kunishinda, maana tangu mwanzo nimejengwa juu ya msingi unaitwa Kristo Yesu, na juu ya msingi huu hapa hakuna giza litaniweza kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Alafu anaenda mbali, anasema sio tu milango ya kuzimu haitakuweza kanisa, sio tu hapo, anapiga hatua zaidi Yesu anasema na kanisa, na funguo nimekupa, funguo hizi hapa nimekupa kanisa, funguo hizi hapa nimekupa kanisa. Kwa funguo hizi hapa, lolote utakalo lifunga hapa duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakalo lifungua hapa duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Na hapa sasa napata ujasiri, hapa sasa imani yangu inajengeka kwamba Baba, kumbe mimi kama kanisa naweza nikafunga magonjwa hapa na yakafungwa na mbinguni katika jina la Yesu. Naweza nikafunga upepo fulani hapa na mbinguni ukafungwa kwa jina la Yesu. Na kwenye maombi ya leo tutafunga magonjwa, tutafunga mabarabara, tutafunga makelele ya adui, tutafunga viambaza. Wakati tunafunga hapa na mbinguni zitakuwa vimefungwa kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Na wakati unafanya haya, sikiliza komando wa Yesu. Sikiliza, wakati tunapambana hapa, tunakataa, tunavunja, tunabomoa, tunapasua. Sikiliza, haujifanyishi, ndivyo ulivyotengenezwa tangu mwanzo. Ndivyo ambavyo Yesu amekuweka, ndivyo ambavyo Yesu amekutengeneza kufanya mambo makubwa na ya kutisha. Na ndio maana Yesu anajisikia vibaya sana anapoona kanisa. Maana anaposema kanisa anakuzungumzia wewe, kanisa ni wewe. Anapoona kanisa lake ambaye ni wewe hapo lina unyonge mwingi, lina unyonge mwingi, limefungwa, limeshikiliwa, linateswa, na tayari hili kanisa limeokoka, limempokea Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini bado limeshikwa na vitu, limesetwa na mambo fulani. Yesu anashangaa, anasema hili kanisa mbona tangu mwanzo hata kabla sijaondoka nimelipa funguo, nimelipa funguo. Na unapopewa funguo maana yake umepewa mamlaka. Sema amina, watoto wa Bwana. Umepewa mamlaka. Nimeacha hivyo vyote kwa kanisa. Kwa nini hili kanisa linateseka? Kwa nini hili kanisa linakuwa nyonge? Kwa nini hili kanisa bado linakabwa na wachawi? Kwa nini hili kanisa bado lina hofu na mambo ya giza? Wakati tangu mwanzo mimi anasema na milango ya kuzimu haitalishinda, na milango ya kuzimu haitaliweza, na milango ya kuzimu haitaligusa. Naposema milango ya kuzimu ni kama nasema na mapepo hayataliweza kanisa, mizimu haitaliweza kanisa, majini hayataliweza kanisa, wachawi hawataliweza kanisa, waganga hawataliweza kanisa, na milango ya kuzimu haitaliweza kanisa la Bwana kwa jina la Yesu. Nataka ujitambue, komando Yesu. Umepakwa mafuta ya ajabu sana. Umepakwa mafuta yenye nguvu zisizokuwa za kawaida. Umepakwa mafuta ambayo yanaweza yakaamuru, yakatamka, yakasema na vitu vikatokea katika jina la Yesu. Mimi nimeona mpaka kuna washirika wanahama nyumba, anahama nyumba. Hii nyumba wananikaba sana eti anahama. Sisi hatuhami. Yaani ikitokea umehama manake umejenga Au umeona hiyo nyumba imechakaa sasa, unataka kuhamia nyumba nyingine, huo mtaa umeuchoka. Lakini hatuhami eti kwa sababu mama yangu mzuri, tunahama eti kwa sababu kuna watu wanatukaba. Mimi siku moja nikasema, Yesu, natamani Mungu itokee nyumba ya hivyo, yani atokee tu mtu mmoja hata huko sijui Bahari Beach huko Kunduchi sijui wapi, aseme tu mtumishi wa Mungu, yani nina lijumba langu, nina ligorofa langu pale, lakini lina majini mengi, madamdamu yanamwagika mule, kuna makelele kelele, nataka niligawe. Nitasema nipe mimi hilo, naomba mimi. Taambia naomba haraka sana, napenda sana nyumba za hivyo yani, kwa sababu ndizo nyumba ambazo zinatusaidia kuexercise ile imani yetu, tunaifanyia kazi ile imani yetu. Ukiwa pale unaambia Baba asante, umenipa katenda hapa. Kuna watu wanawangawanga wanarogaroga. Sasa hii wiki hii Baba hii nataka niwabadilishie mkao katika jina la Yesu. Wiki hii yote nawarusha kichulachula. Haya, ruka kichulachula, ruka kichulachula, ruka kichulachula. Wakati nafanya haya, sifanyi kwa sababu nataka kufanya, nafanya kwa sababu ndivyo nilivyotengenezwa tangu mwanzo kwa jina la Yesu. Ndivyo ulivyotengenezwa. Lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa. Mnajua tunasomaga Biblia haraka, lazima ukae utafakari. Hivi Yesu umenipa mimi mamlaka ya kufunga chochote hapa, alafu sio hapa tu, nikikifunga hapa kitakuwa kimefungwa na mbinguni. Hiyo heshima ya hali ya juu sana. Sasa nikuulize kamanda mwenzangu, askari mwanajeshi wa Yesu, umefunga vingapi? Umefunga vingapi? Na umefungulia vingapi? Maana hiyo tayari imeachiliwa, unayo hiyo nguvu, unayo. Si tuna nguvu hata ya kuhamisha watu. Nimewahi muhamisha mfanyakazi mmoja. Yule mfanyakazi anatushikia shikia mabinti, bosi huyo anatushikia mabinti zetu wa kanisani pale ofisini pale. Binti yangu mmoja akaja akasema, Pastor, napita kwenye wakati mgumu, natamani hata niondoke kwenye ile ofisi. Mimi ni sekretari pale, lakini mambo anayonifanyia bosi ni mabaya sana. Kuna wakati sitamani hata kupeleka chochote kule ofisini, na hata nikipeleka napeleka kwa kujiami, ni kama naingia tu afu nataka nitoke haraka, maana ananifanyia vitu vibaya ambavyo vingine siwezi nikavisema hapa madhabahuni. Mimi alivyoniambia ile kitu, sinapenda tenda dhaifu. Nikamwambia unataka kitokee nini pale? Ame au afanyaje? Mna huruma nyinyi, eti mimi naomba tu tumuombee rehema abadiliki. Nikamwambia wewe unaupenda ule mchezo anaokuchezea pale ofisini, unamuombea rehema, huyu anaama. Nikamtengenezea ratiba, kitoka kazini anakuja saa 12 pale kanisani, saa 12 mpaka saa 2, masaa mawili. Hayo masaa mawili ni ya uhamisho wa lazima. Huo ni uhamisho katika jina la Yesu. Baba, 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 lile tapeli pale, baba, lile jambazi kwenye kile kiti, baba, lile jizi kwenye lile kiti, nalibeba nalihamisha, nalibeba nalihamisha, nalichanganyia lugha pale kwa jina la Yesu. Mafaili yote yaharibike, yaharibike pale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unafikiri Mungu sio Asumani, Mungu sio Peter Mahenge. Alinijibu yale maombi, akahamishwa. Hebu ona hii transfer ngumu hii mbaya. Unatoka kwenye ofisi posta pale, kahamishiwa Ukerewe na Nsio huko ndani, kaa huko maisha mpaka uzeekee huko, umalizikie huko. Alafu pale akaja mkurugenzi mpya mshirika kutoka kwa Dr. Huruma Nkone VCCT pale, akaingia mkurugenzi mpya ameshika ofisi pale, mambo yanaenda. Ili jizi limehama kwa jina la Yesu. Na wakati tunalihamisha hapa, Mungu alikuwa analihamisha na mbinguni kule kwa jina la Yesu. Na ninakuombea wewe, wale ambao wanatarajia wewe uame, wataama wao, wataondoka wao, maana unayo funguo ya kubadilisha kibao, unayo funguo ya kubadilisha mazingira, unayo funguo ya kubadilisha upepo. Kama ni wewe, sema amina kwa jina la Yesu. Mama, hatuamagi amagi. Eti mimi naama, naondoka. Unaama, una funguo. Funguo unaama, unayo funguo. Mgeukie mwenzako mwambie una funguo wewe. Nataka umwambie kwa ujasiri, mwambie unayo funguo. Itumie. Itumie. Hata nyie mabinti, mimi nimewahi kufuru nikasema Mungu keniumba binti mimi Mahenge.
Hakuna mwanaume akinichezea mimi, nakwambia. Sasa piga picha hivi, ningekuwa binti balaa lake likoje hilo? Hilo kasheshe lake likoje? Mimi uniletei habari ya tisi. Nakupenda, nakupenda, nimekukubali kabisa. Tunaenda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Nakataa watu, wanakuja watu na wakataa kwa ajili yako. Tumekaa karibu miaka 5, utafikiri chuo cha Biblia Global University. Tuko hapo, tumekaa, tumekaa, tumekaa kwa muda huo wote. Alafu dakika za mwisho unaniambia sina amani. Nakwambia nitakupa amani, usiniletee ujinga. Usiniletee habari ngumu kabisa za namna. Nitakupa amani. Hata unaniachaje namna hiyo mimi? Mitoi. Mitoi. Tumeenda na mimi umeenda. Miaka 5 mwenzako wanakuja watu na wakataa. Alafu wengine na wakataa wazuri ni bora kuliko hata wewe mwenyewe. Nimekazana, nimeshika, utafikiri nani? Utafikiri daladala ya kwenda Mbagala, nimeshikilia bomba, siachii bomba. Dakika za mwisho unaniambia namna gani? Mimi nitakuombea hata majipu ya kulipua, ya kupata, ya kuvuruga. Usiniletee habari ngumu kabisa hizo za kucheza na mioyo ya watu. Hili eneo hili, tarudi tena kwa vijana kwa ajili ya hili eneo hili. Hili eneo hili sio eti unaacha tu kirahisi. Umekaa na mtu miaka 3, 4, mingapi? Alafu kirahisi nimeona, unajua Mungu anaweza akaongea na mimi nimeona nisipoteze muda wako zaidi, kwa sababu haya ni maisha, alafu ni hatima, hatima imebebwa hapa. Kwa hiyo nikaona kama sisikii amani na mimi sijataka kuendelea kukuweka sana. So dada Zedi, mimi naomba tuishie hapa. Wewe sio dada P, nakwambia usiniletee habari. Usiniletee hizo habari ngumu kabisa hizo. Why? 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 Hilo balaa lake sio la mchezo. Nakwambia nitakupigia matarumbeta yote, nitakuletea mazege yote ya kumwagikia. Usiniletee habari hizo. Na hapa Ubungo mwaka huu na miaka yote, ukichumbia tu unaoa kwa jina la Yesu. Tunakushikia bango mpaka unaoa yani. Yaani ukishatusema nakupenda tukaisikia, yani hiyo tena ukijichanganya siku moja tu tunatokea hapa hapa. Tukiona hiki kichwa hichi kinaweza kutugeuka hichi, tunatokea tu siku moja. Kuanzia leo jioni na Neema ni mke na mume, tumewabariki, nendeni. Tukiona unatuletea utani, maana mnaachaacha sana kirahisi, mnaacha tu kirahisi, na mwingine anaona la, ana hapa hapa. Nalo hili neno la Bwana mlisikie tu kwa jina la Yesu. Anaona la, anaacha hapa, anachukua hapa, anaenda pale, anaenda pale, anaenda pale. Sasa we mwanangu wa kike, we mwanangu wa kiume, inatakiwa ifike mahali unachoka kwamba baba, naifunga hii hali, sitaki tena kuchezewa, sitaki tena kuwa toi, sitaki tena maisha yangu kuwa kama shamba la bibi, sitaki tena maisha yangu kuwa kama shamba darasa la mapenzi. Bwana, nakataa sasa, namfungulia mtu sahihi, mlete mtu sahihi, mlete mtu sahihi. Hawa mawenge watoe, hawa wasanii watoe, hawa majanja wajanja watoe, hawa wazinguaji watoe. Bwana wa mabwana, naomba niletee chombo. Bwana wa mabwana, naomba niletee kamanda. Unakuta kamanda hilo linakuja na jingine wala ulikuwa ulijui, liko humu tu ndani. Lakini siku moja baada ya ibada ya pili pale, unashangaa tu kuna likamanda linakuja linakwambia, dada Neema samani, dada Neema, dada Neema samani, nitakupigia simu leo mida kama ya saa 5, naomba upokee simu yangu. Umeiona hiyo? Na mabinti nawafundisha hekima hapo, sio naanza mimi muda huo sipokeagi simu, utapisha we pokea wewe, usifanye we namna gani, we pokea tu, mtapishana na miujiza baadaye. Mimi napokea simu zangu naishiaga kupokea saa 2 hapo ndo naishi. Wewe Mungu amenituma burudoza, na burudoza limekuja na maelekezo kwamba saa 4 hivi nitakupigia. Kwa hiyo saa 4 kama ndo mimi sasa natega tu mtego yani. Hiyo saa 4 burudoza limekuja, afu nakuta ni jitu la Mungu kweli kweli. Na nyie mnajifanyaga mnalinga, mnapishana na vitu. Unaweka kabisa simu hivi. Kila ikilia, hata kama ni simu ya mjomba wako ikilia, unajua ni kama sio unarudisha tena. Unakaa tena, unatulia hapo tena. Ikilia tena huyo hapa tena. Alafu kama mwenyewe sasa, ile mwenyewe sasa ta unaamka mwenyewe ta. Alo, Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa hapo sasa ndio limekuja hapo jamaa la kamanda la Yesu hilo. Jamani, dada nani, si dada nani, dada nani, 1 2 3 4 5. Na wewe unakuwa na maneno maneno yale ya kutia moyo kama Yesu aishivyo. Haleluya. Hey, hey. Sio tu kwa nini unanipigia simu sasa hivi? Sipendi mimi simu za sasa hivi za mida, utapishana na miujiza. Hapa niwafundishe mabinti na nyie, maana wakati mwingine tunawaombeaga sana Bwana awatoe, lakini wengine mnatuzingua kweli, yani mnakuwa mnafanyaga vitu vizito sana. Tunawaombea Bwana awainue, lakini mnafanya vitu vizito sana. Na wengine mpaka wanachagua. Mpaka wengine wanachagua, yule sio saizi yangu, sio saizi yangu. Muone hata anavyovaa. Hata anavyovaa, naona anavyovaa, anavaa malonya, mimi na malonya yale taenda wapi? Sikiliza. Si kwa nini nimekaa hapa, lakini acha nikae tu kidogo hapa, nisitoke haraka hapa. Nisitoke haraka, nisiwe na haraka ya kutoka hapa. Sikiliza. Sikiliza. Hivi vitu vyote vya nje hivi vinatengenezwa. Unaweza ukamtengeneza mtu akawa kama unavyotaka wewe. Muulize hata babako huyo ambaye unamfurahia, unamuona kama role model wa mambo ya familia nini, au mamako. Hakuanzaga nayo madudo unamuona hivyo. Alikuwa anavaa madela mengine hata haeleweki kama ni ya pinki au ya zambarau, haeleweki mapito. Na wengine wameanza na maboksi. Leo hii mnakaa kwenye magorofa makubwa, lakini ukiwaambia walianzia wapi utashangaa. Usitishwe sana na mtu anaonekanaje leo. Kuna mtu unavyomuona leo sivyo utakavyomuona miaka 5 mbele, miaka 7 mbele. Mimi namwambiaga mke wangu, ukijichanganya kunikataa ikikula kwako. Ninampona nilikuwa namwambia, namtania kabisa. Maana nilimwambia mwanzoni tu kabisa, nikamwambia umeniona mimi hivi hivi nilivyo, nitakupandisha mandege, wewe utakuwa unapanda mandege, utakaa kwenye migari mizito, airport utakuwa unapokewa kwa makonvoi makubwa kabisa na nini, mahoteli makubwa. Umewahi lala kwenye mahoteli wewe ya nyota 5? Umewahi wewe? Sasa kupitia mimi hapa utalala wewe. Hapo ni mchimba mkwala. Lakini yote yametokea. Sasa hivi mandege anapanda, anapanda, anapanda kwenda kurudi mahoteli huko, mahuduma huko, mahuduma mengine unapokewa kuanzia airport pale. Unashangaa zimekuja gari kama 8 kwenye msafara toka airport. Tukiwa kwenye gari naambia ukijichanganya ukinikataa sasa wewe. Wewe umeona sasa Mungu wangu umemuona? Umemuona Mungu wangu wewe umemuona? Mekaa. Na hapa nikajifunza usimwangalie mtu leo, uwe na jicho la kesho. Nyie mabinti wa kizazi hiki wengi mnapishanaga sana na vijana hao wanaokujaga kuja. Ni baba yule mchafu mchafu, muone baba, muone. Hata tai aliyovaa, tai nene kubwa, matai yale sema na wakati. Ona lile tai aliyovaa baba, utafikia na kuhubiri huko Sekeke. Baba mimi siwezi zile habari. Wewe utapishana na miujiza. Kuna jitu lingine liko hivyo, lakini lina Mungu wa kutosha, lina maono, lina picha ya mbele. Wewe jichanganye tu umo. Na naomba wazazi pia msiwachagulie sana mabinti wazenu watu. Binti anaweza akaleta kijana hapo hana hata kazi, leo hana kazi. Na wamependana na ni wa Mungu. Sianze sasa huyu atakutesa, huyu mwenyewe hana kazi, si na nini. Kazi kwani nyie mlianzaga na kazi? Mbona nyinyi mnakumbuka mlivyoanzaga jamani? Kuna vijana wamekataliwa hivyo kwenye baadhi ya familia. Yule hana kitu, yule hana kitu. Binti yako anaweza kawa na PhD kabisa, ana masters, lakini akapendana na kijana wa darasa la 7. Akakuletea hapo. Sema huyu hata shule yenyewe hana, hamuendani hivi. Sikiliza, kuna mtu hana hiyo PhD hapo, lakini ana hekima ya kumtosha binti yako na kwenda mbali katika jina la Yesu. Hana Yesu madarasa ya UDSM na nini na nini, lakini Mungu amempa ujuzi, Mungu amempa kifua, Mungu amempa maarifa, Mungu amempa hekima, Mungu amempa pendo lisilokuwa la kawaida, na binti yako akawa salama. Wengi we tumekusomesha hivi kwa unataka kutuaibisha, huyu darasa la 6 unatuletea darasa la 6, we PhD. Mungu anaweza akakuletea mtu wa PhD hata darasa la 3, ndio chuma kimetokea hivyo, I love you, darasa la 3, na bado akawa amelibeba shauri la Bwana. Kijana, una PhD yako, una masters yako, Mungu anaweza akaleta binti dada wa kazi wa ndani, anakuambia yule ndio mke wako, yule ndio mke wako. Na sasa yule dada wa kazi, mbona mimi kaambia yule ndio mke wako yule.
Hiyo ndio hao ambao unahangaika nao, hawana stamina ya kubeba hicho ulicho nacho. Yule yule binti unayemwona kama dada wa kazi yule pale, yule ndio mwenyewe. Sasa unakuwa flexible kama ni Mungu ameongea na wewe, ukitii, wewe ni mtu mwingine kabisa katika jina la Yesu. Hiyo mimi nimeweka tahadhari hata kwa wanangu mimi. Mimi sitachagulia mwanangu mtoto, binti sio nini nini nini. Kikubwa tu nitakachoangalia huyu jamaa lina moto mwingi, nitalipima kidogo kwenye moto, nitaliingiza hata kwenye maombi ya siku 14, niombe nalo, nipige nalo matizi kidogo, nikiona lina moto naambia we endelea huko, endelea mbele huko. Hizi mambo za fedha na nini, hizi ni mali zinatafutwa tu, zinatafutwaga tu. Kwanza Mungu, mimi kwangu mtaji mkubwa ni Mungu. Nikishaona mtu ana Mungu najua huyu anaweza akapata chochote ambacho anakihitaji kwa sasa hivi kionekane kwake. Chochote kinaweza kikatokea wakati wote. Mungu kwanza, mengine hayo ni ziada yanafuata. Sema amina, watoto wa Bwana. Kuna mtu amehudumiwa hapo? Kuna mtu amejengwa hapo? Kuna kitu kimeongezeka hapo? Haya, twende sasa tusogee hapo. Nini maana ya kanisa? Nini maana ya kanisa? Ili